Shanta Gold ni kampuni inayojishughulisha na uchimbaji madini, kampuni ambayo iliingia mkoani Singida mwaka 2012 na kuanzisha uchimbaji katika kijiji cha Mang'onyi wilayani Ikungi mkoani Singida. Lakini baada ya kufika katika maeneo hayo ilibidi kuwalipa watu fidia, na sasa wameanza kuwajengea wananchi nyumba zao za kudumu kwa ajili ya kupisha mradi huo.
Kwa awamu ya pili ya makazi mbadala, na baada ya kukubaliana kwamba sasa waliokuwa wamegombea fidia imetoka na wengine wakasema wajengewe kwingine. Kama tulivyoahidi, tulitaka kwamba tutakamilisha hizi nyumba zote kabla ya msimu wa mvua, ili mtu kama analima au anajipangaje auende sawa. Tulitoa kipaumbele kwa familia mbili ambazo zilisema kula staki, nataka kuishi huko. Kwa hiyo tumeanza na hii ambayo tunaomba ukabidhi leo.
Ya nani?
Mzee Geji Juma Hanji.
Jina kamili Juma
Juma Hanji.
Ali Hunt.
Na wiki kesho tutakuomba tukabidhi ile nyumba nyingine ya pili, alafu zile nyingine saba tutakabidhi katika mwezi mmoja ujao.
Sawa sawa. Thamani ya nyumba sema yote
Ni milioni 37.
milioni 37.
Milioni 37.
Sawa sawa. Ina vyumba vingapi?
Ina vyumba vya kulala vitatu, na sebule, tuna jiko la kujitegemea, choo na bafu ya kujitegemea, na tenki la kuvuna maji ya mvua, kuhakikisha kwamba mvua itakapo nyesha basi aweze kutumia maji vizuri sana.
Nashukuru sana mwenyekiti wa kijiji, lakini mzee wetu mzee Juma ambaye ndio mnufaika wa mradi huu na familia yake. Nichukue nafasi hii kuwashukuru sana kampuni ya Shanta Gold Mine kwa uaminifu wao kwamba miongoni mwa hatua za uwekezaji wa madini ni kuhakikisha kwamba kwanza inatoa ardhi, inalipa fidia, lakini wale ambao wamejenga makazi ndani ya eneo lile kisheria wanapaswa kuwajengea makazi mbadala, kutafuta kiwanja na kuwajengea makazi mbadala. Kwa kile kilichofanyika leo ni miongoni mwa mambo haya yanatimizwa kwa mujibu wa sheria. Sheria za uwekezaji wa madini zinasema wazi kwamba ardhi ile kweli mtu alikuwa ni mtu wa asili, kwa maana amekuwepo, lakini inapohitajika kufanyiwa shughuli nyingine inafanyiwa taratibu za kisheria. Kwa sheria namba 5 ya mwaka 99 inaeleza hatua hizo zote za kutoa ardhi. Kwa kiukweli kupitia hii leo ni waombe wananchi, wanapotokea kuna mwekezaji amekuja, hasa hususan kwenye eneo la madini, usiwe na mambo ya tafsiri tofauti na sheria iliyopo, kwa sababu hata ufanyeje ile sheria ipo, inamtambua mwekezaji, sheria inamtambua mwananchi. Kwa hiyo hatua zile zote tushiriki vizuri, ili tuondokane na kuchelewesha mradi. Mradi huu kiukweli umecheleweshwa kwa sababu ya hisia mbalimbali za kivyama, hisia mbalimbali za kimtazamo, hisia mbalimbali ambazo zingine hazina maana. Leo hii huu mradi toka 2010 na ngapi? 2010 na ngapi kwa historia? 2012. 2012 mimi naangalia mchakato wa mbali mwenyekiti, nakumbuka sababu historia ya huu mradi mimi naujua kwamba toka 2012 ilikuwa kuna mambo yanatakiwa hapo katikati, kumekuwa na vikwazo vingi, lakini vingine vya kutokufahamu tu, yaani kutokufahamu. Wananchi hawa wamekuja kuelewa baadaye, baada ya kuwa wamepata upande wa pili, wanaambiwa nini. Kwa kupitia hii sisi tunaipongeza sana serikali ya awamu ya tano kwamba tumekuja tumeweza kushirikiana, na mimi nilivyokuja 2016 nijaribu kueleza kwamba hakuna mtu ambaye atadhulumiwa, na kwa kweli mpaka dakika hii imelipwa 100%, 1.6 billion, lakini pia watu ambao wamepelekwa kwa makazi mbadala ndio haya tunaona nyumba ya nne hii leo kati ya nyumba ngapi? Kumi katika nyumba 12. Kwa hiyo leo ni nyumba ya nne, baadaye nyumba 8 ziko mbioni nazo kuzikabidhi. Kwa hiyo yote hii ni sheria ya madini inatekelezwa vizuri, lakini sheria ya ardhi ya mwaka 99 namba 5 ya vijiji nayo inatekelezwa vizuri. Kwa hiyo niwaombe tu mzee hapo pamoja na familia yako, mlifanya ombi kwamba sisi tunaomba tuwekewe kwenye kiwanja chetu. Tuliridhia na ndio maana umeona tumefanya. Hatuna ugomvi na mwananchi. Pale unapoona inafaa tutakukabidhi. Na mimi nashukuru nilivyowaomba Shanta hawakuwa na tatizo, wametusaidia, na kwa kweli nikushukuruni sana watu wa Shanta kuto kukariri kwamba mngesema sisi tushatenga eneo hili, lakini mmekubali, mmejenga, leo ushahidi ndio. Kwa hiyo kupitia leo Naomba sasa Mzee Juma nikukabidhi nyumba hii rasmi, imezingatia viwango, nyumba ina milioni 37, imetumika vizuri na matofali yaliyotumika ninaambiwa ni yale matofali ambayo ya kufungamana ambayo kimsingi ni matofali imara kweli kweli. Na mimi naambiwa kwa sababu ndani yana vacuum, wakati wa joto utakuwa unapata kidogo AC ndani, utakuwa unapata baridi vizuri. Wakati wa joto itakuwa ina regulate, utapata jua sana. Kwa hiyo ni matofali kidogo mazuri ambayo nawaomba wananchi waige teknolojia hii. Ni teknolojia ambayo ni nzuri kwa hakika, inaweza ikafika mahali ikatusaidia. Lakini nimefurahi sana kwenye swala la uvunaji wa maji, maji ya mvua. Kwa eneo hili ni bado lina tatizo kidogo ya changamoto la maji. Kwa kama wananchi wote kupitia mradi wa Taiga, na hii ni kuombe mwenyekiti wa kijiji, hata nyumba zetu ambazo zinajengwa za kawaida, wananchi sio gharama kubwa. Tenki hili ukiliangalia sio shilingi hela nyingi. Ukiangalia hayo mabomba ya kufunga ni upya tu, lakini hata mwananchi wote anaweza kufanya. Kwa kupitia hii naomba niwaalike, niwaagize wananchi wote wahakikishe kwamba kuokoa na kutokana na upungufu wa maji, wajitahidi kuweka namna ya kuvuna maji ya mvua ili yatusaidie kwenye shughuli zetu za kimaendeleo. Wakati serikali inakuja kushirikiana na wakandarasi amini na wawekezaji kuendelea kusaidia huduma za maji katika wilaya yetu, kunyeshea mifugo. Kwa baada ya maneno haya, sasa niko tayari kumkabidhi Mzee Juma Hanti nyumba yake ambayo ni sehemu ya fidia ya ardhi au kupisha mradi wa gold, ni Shanta Gold Mine katika wilaya yetu ya Ikungi.
Na mama kabisa.
Na mama mikono wanya wenjua mahanga nyumba ni mpya. Hongereni. Alava mmechelewa. Utahamia leo leo.
Tunaomba mgeuke.
Mwenyekiti.
Kwa majina yangu naitwa Juma Ali Hanti. Ni kati ya wale watu ambao walioko ambao walikuwa wakiishi kwenye eneo la mradi. Baada ya kuishi kwenye mradi, kampuni wamekuja wametufidia na wametujengea nyumba ambayo mbadala na nyumba ile ambayo tulikuwa tukiishi katika eneo la mradi. Tunashukuru sana na tunafurahi, tunaipongeza serikali, tunaipongeza mkuu wetu wa wilaya kwa kulisimamia hili pamoja na kampuni ya Shanta. Tunawapongeza sana na tunaomba waendelee kuwa na mahusiano mazuri na sisi. Kwa hiyo tunawashukuru kwa ujumla, tunashukuru serikali yote kwa ujumla. Asante, nashukuru sana.